Jumamosi ya wikendi hii kumeshuhudiwa matukio mawili makubwa hapa 255 ya kiburudani. Tukio la kwanza lilikuwepo kule KAHAMA ambako DIAMOND alikuwa na timu yake nzima ya Wasafi, kwa maana ya wasanii pamoja na watangazaji, na walikwenda kwa ajili ya kuwasha Wasafi FM. So sasa hivi wakazi wa KAHAMA wanaisikiliza radio ya Wasafi kama ilivyo kwenye mikoa mingine Dar es Salaam na Pwani na mingineyo ambako tayari imekwisha washwa. So wamefanya vitu vingi, of course, walikuwa na activities mbalimbali, wametoa mafuta, wakawa na bonanza, na Jumamosi wamehitimisha kwa kufanya show kubwa sana ambayo ilijaza, na tumeona the way ambavyo walifanya show amazing kabisa. DIAMOND, wasanii wake wote wametumbuiza, na kiukweli Jumamosi inaweza kusema kwamba mji wa KAHAMA ulikuwa busy kwa ugeni huu kutoka Wasafi. Sasa ukiachana na KAHAMA, kule Mtwara kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona, HARMONIZE naye alikuwepo na kijiji chake cha Konde Music Worldwide ama Konde Gang, ikiwa ni mwendelezo wa Ushamba Live, na ameenda kule, unafahamu ni nyumbani, so amepiga show ambayo pia ameweza kufanikiwa, amejaza sana. Nilikuwa naangalia mpaka picha na videos kwenye platform mbalimbali, naona the way ambavyo wana Mtwara wameweza kumpokea na kumkaribisha tena nyumbani kwake HARMONIZE. Lakini Ibrahim ni mara ya kwanza anarudi Mtwara kwenda kutumbuiza nyumbani kwao, so imekuwa ni experience nyingine kubwa na amazing kwa wote, kwa maana ya wasanii wote wa Konde Music Worldwide. Sasa ukiachana na hayo, HARMONIZE ametangaza kwamba baada ya kumaliza Mtwara anataka kwenda kuizima kabisa KAHAMA, yani kushusha burudani nzito KAHAMA. Unafahamu KAHAMA ndiko ambako DIAMOND na timu yake wametoka. So nilikuwa napitia by the way, baada ya HARMONIZE kuongea hivi kupitia interview ambayo ameifanya na Clouds. Clouds unafahamu walikuwa ni miongoni mwa medias ambazo zimefanya coverage ya show hii huko Mtwara. So watu wengi wameonekana kukerwa sana, especially mashabiki hawajapenda na wamefikia kumtolea povu zito sana HARMONIZE, kuonekana kwamba anapita mule mule ambamo DIAMOND amekanyaga. Of course sio mbaya, inawezekana pengine kweli ilikuwa ni mpango wake akitoka Mtwara aende KAHAMA, ila coincidence ikatokea tu, pengine ni mawazo yamegongana na vitu vingine kama hivyo. Hebu msikilize hapa HARMONIZE.
I love my Tanzania country. I love my East Africa. I love Africa worldwide. And I believe one day my music will be there. But trust me, the only thing I can say, there is no place that I feel comfortable. And I just have a special energy to perform more than Mtwara, because that's the place that where I came from. Nilipotoka, I was born here. So when it's come to Mtwara, I'm so serious, bro. Trust me. I want to thank everybody who came out. I want to thank Sayona Twist. I want to thank ES. I want to thank Clouds FM and Clouds Media.
Tutegemee labda kuona Ushamba Live kwenye mkoa mwingine.
Next is KAHAMA. I'm going to shut down. KAHAMA, be ready. I'm coming. After Mtwara, next is you. I'm coming to collect. You know what I mean?
Sasa unamsikia hapo HARMONIZE akisema kwamba baada ya Mtwara kinachofuata ni kwenda kui shut down KAHAMA. Sasa hiki ni kitu ambacho kimewakera mashabiki wengi sana. Wapo ambao wamefurahi, lakini wengine wameonekana kukereka. Na ukipitia sasa hivi kwenye page mbalimbali, nimeona Clouds wenyewe wameweka, lakini Bongo 5 wameiweka hii video. Kuna povu zito sana la mashabiki. Sitaweza kusema nasoma comments hapa kwa sababu asilimia comments nyingi ni mbaya sana. Siwezi nikasema naendelea na mimi kuzi entertain ama vitu vingine kama hivyo. Lakini unaweza kwenda kujionea mwenyewe kama unataka kupitia hizo page ambazo nimekutajia. Na wengi kama nilivyokueleza wameonekana kukerekwa kwa nini pengine HARMONIZE anataka kukanyaga mule mule ama anafanya vitu ambavyo kama kuwachokoza hivi upande wa pili. Lakini wana uhuru vile vile wa kuamua ni wapi anaenda kutumbuiza, as long as amefuata taratibu zote, basi hakuna kitu chochote kile ambacho kinaweza kikamzuia kufanya hivyo. Lakini wengi wameona kama kwa nini sasa hivi KAHAMA, au sio? So maybe ni coincidence, kwa maana kwamba mawazo aligongana, alikuwa na plan ya kutoka Mtwara, akitoka hapo aende KAHAMA na vitu vingine kama hivyo. Lakini watu wengine wengi wameanza kuitafsiri tofauti kama ilivyokuwa mwendelezo wa matukio mengine ambayo yamepita huko nyuma. Anyway, niambie una mtazamo gani, unazungumziaje? Share hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.